Kwa majina anaitwa Salim Isa Saidi, ni mtoto kipenzi wa Mzee Isa. Kwa origin yangu natokea Songea, means Kusini, Ruvuma. Nipo hapa kutoka Taasisi ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Bagamoyo, TASUBA, tukiwa rasmi mwaka wa pili na vijana wengine wakiwa mwaka wa kwanza katika kozi moja iitwayo Performing and Visual Arts. Kwa sisi leo kulingana na tulivyokuwa nyuma, sisi ni wazalendo na mimi ndio kiongozi wa wazalendo, lakini tumefanya performance kadhaa nyuma katika Mia Bora na katika michuano mingine, lakini leo tumekuja kitofauti zaidi. Tulifanya magic na vitu vingine, lakini tumeona tuje kwa utofauti, tuelimishe pia jamii, tusisahau society yetu. So tumekuja na kitu kinaitwa MUA. Sasa ili ujue MUA ni nini, nilipenda uambatane na sisi tuweze kwenda kwa pamoja. Asante sana UnitalentShow Season 2.
Au, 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 au.
Mimi ni mwindaji mwene ndalo zangu na msofafa. Nikisema hivyo namaanisha nimeiva katika weledi wa kuwinda na kufanya mambo yote ya pungani. Niwape historia fupi tu ambayo imenikuta miaka mikadhaa iliyopita. Nilipokuwa katika mawindo, ghafla nikakutana na simba. Simba akanivimbia na mimi nikamdindia. Ghafla simba kanirukia, nikamkamata. Hakika nilimnyonga. Nilimnyonga. Ghafla nikahisi kitu cha moto mguuni pangu. Kuja kutamaki, si simba kanyenyea.
Kokoliko, kokoliko, kajogo kanalia koko.
Aya koko, aya aya koko, aya.
Koko eh. Koko.
Kijana, nipatie mua wako nitulize hamu yangu ya kutafuna.
Mtukufu mfalme, angalau ungenipa dakika 5 nipate kukueleza.
Kimya! La! Ah! Nauliza, kati ya familia zenu na mimi mtukufu mfalme, yupi bora?
Ni wewe mtukufu mfalme, uishi milele, uishi milele.
Nauliza kwa mara nyingine na ya mwisho, kati ya familia zenu na mimi, yupi bora? Nawauliza kwa mara ya mwisho, kati ya familia zenu na mimi, yupi bora?
Uishi milele, uishi milele.
Piga hii takataka mpaka nicheke.
Asha! Mmenifurahisha mwana Kilinge, mfalme wa wazalendo. Kamata mua huu uwaburudishe. Mua. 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 Tumbo la nsokota, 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 tumbo la nsokota.
Maamuzi sahihi huja na fikra sahihi. Nani angeweza kuamini kuwa mua ungeweza kuangamiza ndoto za viongozi na wanakijiji wote? Je, mua ni nini? Na wauliza, mua ni nini? Natumaini kila mmoja ana tafsiri yake, lakini wengi wenu mnasema mua ni ukimwi. La hasha. La hasha, kama si wengi mnavyozani. Mua ni ugonjwa hatari zaidi ya ukimwi. Mua ni ugonjwa wa homa ya ini. Ugonjwa hatari sana, japokuwa taarifa zake ni adimu sana kupatikana. Ugonjwa wa homa ya ini, virusi vyake vina uwezo wa kukaa nje ya mwili zaidi ya siku 7 angali ukilinganisha tofauti na vigonjwa vingine. Na njia kuu za kuweza kueneza ugonjwa huo, hata mkibadilishana nguo ama kukumbatiana wakati mnatoka jasho. Wana wazalendo, leo hii nimewapoteza wana wazalendo. Wana wazalendo, leo hii ninawapoteza wana wazalendo. Tafiti sio rasmi inaonyesha watu wengi wanaumwa taarifa na si magonjwa. Ni kwa sababu wana upungufu wa taarifa. Kama wazalendo tumewaletea taarifa kwenu, mpo lazi kuichunga afya yako na ya wenzako.
Yes, Wazalendo.
Yeah.
Wazalendo. Hiyo inaitwa nini? Drama?
Hii inaitwa dance drama.
Dance drama.
Yes.
Okay. Nimeipenda.
Thanks.
Mimi nimeipenda kwa sababu hii ni stage ya vipaji. Na vipaji vya Wazalendo vimetoka kwenye chuo cha sanaa na utamaduni. Sioni sababu ya kutowapa nafasi ya kuendelea tena kutuletea sanaa na utamaduni wa Kitanzania.
Mbona unacheka?
No.
Kwa sababu unajua wewe mjanja mjanja, si ndio? Well, okay, first of all, yeah, guys, clap for them basi. Naona hapo umetengeneza kijiji kweli yani. Naona kuna babu mzee hapo. Eh? Si ndio?
Yeah.
Visichana va village village yuko pale, si ndio? So this is, I love the effort you've done. That's good. Hata unaona kabisa kama mmeshonesha nguo, unajua inaonyesha kama mnataka kushinda hiki kitu, si ndio? Yeah, so you have to put effort. And I just have 3 words. Intensity was amazing. The intensity.
What is that?
Intensity, yani ile, I had to sit like this because I was like, okay, what is this Kasuku guy up to now? That's intensity. I was tense.
Unaelezea kwa Kiingereza bado. Yaani unatuambia neno la Kiingereza afu unatuelezea kwa Kiingereza. We need a translation, my dear.
Kasuku, si umenielewa?
Hapana, nilikwambia nikiongea Kiingereza kifua kinanibana.
No, seriously. The intensity was amazing. Pia nimependa mlivyochanganya, kuna ka comedy fulani, afu at the same time it was educative. Very important. You never forget your society, culture yetu. Education is important kwa kila kitu tunachokifanya. So well done.
Thank you.
Yeah. Kazi nzuri, kazi nzuri. Japokuwa kutoka jinsi ambavyo mlipotoka huku nyuma na leo, kusema la kweli mimi kichwa changu kilikuwa kimehama kabisa. Yaani nilikuwa natarajia mtaleta kitu ambacho labda I don't know man, labda mnapaa au something, kutokana na concept zenu za mwanzo mlizokuja nazo. Sijajua leo umefanya kazi nzuri. Sijajua kitu gani ambacho kama mtapata nafasi nyingine mtakuja nacho, lakini concept hata I think ya mtu ambaye alikuwa anaangalia labda nyumbani anakuwa na anawatazama nyinyi kama kitu kingine cha tofauti. Leo yes, mmetuletea elimu, good thing, lakini nilikuwa natamani nione kitu kingine cha tofauti. Mimi binafsi si mmesikia maoni ya watu wengine.
Yes.
Haya ni maoni yangu mimi kwa jinsi ambavyo nilikuwa naona, na hata kama ningekuwa mshabiki nyumbani, namna ambavyo ningekuwa nataka nyinyi kuwaona kitu ambacho mmekuja kukifanya, lakini mmefanya vizuri.
Thanks a lot.